Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad. Nachukua nafasi hii kwa niaba ya kikundi cha dada zetu, makhti zetu Ahlul Khair kuwapokea katika hafla yetu hii ambayo hakika ni hafla muhimu sana. Na awalan tunamshukuru Allah kutuwezesha mpaka siku kama ya leo kufika na kujumuika hapa. Mgeni wetu rasmi ameshafika, na kwa hivyo insha Allah tutaanza hafla yetu rasmi, na nitamwomba yeye atutulie dua ili tuweze kuanza rasmi.
بنية الشفاء ودفع البلاء وعلى هذه نية الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Amin, amin. Kwa mara nyingine mgeni wetu wa heshima Sheikh Babu Ali Mandhry, nafikiri ni mtu maarufu kwetu, wawakilishi wa Kombani Homes wakiongozwa na ndugu yetu Abubakar Banzi, na wasimamizi na walimu wa Ahlul Khair wakiongozwa na mwenyekiti Bi Fatma Shurut na Ustadha Salma Muhammad Hassan, kina baba ambao mmefika hapa na mabibi na wanafunzi wa Ahlul Khair, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nachukua nafasi hii kwa mara nyingine kuwakaribisha katika hafla yetu fupi hii, hafla ambayo moja ya shughuli muhimu ambayo itafanyika hapa ni kupokea title deeds au shahada hizi ambazo ni ushahidi kwamba wao watakuwa ndio wenye ploti hizi mbili. Maelezo zaidi tutapata kutoka kwa manager wa Kombani Homes, lakini awalan nataka kuwaeleza kwa ufupi, kwa mukhtasar machache kuhusu Ahlul Khair ambacho ni chama cha mama zetu, chama hichi cha mama zetu wa Kiislamu ambacho kilisajiliwa hapa Mombasa na nje ya nchi. Lengo kubwa ni kuendeleza risala aliyokuja nayo Bwana wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani dini ya Kiislamu, na kuweza kutoa ilmu hiyo kwa watoto wetu na kizazi chetu cha leo na cha kesho. Masomo au shughuli zake zinafanyika online na pia zinafanyika mubashara, na kwa bahati wanao mpaka sasa wanafunzi 152 na wanazo walimu watano, walimu watatu wa madrasa na walimu wawili wa skuli, na mpaka sasa wamefika grade 3. Skuli hii iko kule mjini Vanga, na Watoto wanaendelea na masomo hayo. Juu ya hapo ni kwamba wao wenyewe pia wanasomeshana masala ya dini mbalimbali. Kwa hivyo lengo la leo ni kwamba wao kwa juhudi zao wamekuwa wakichangishana ile haba na haba, na wakaweza kununua ploti mbili hizi eneo la Ukunda kwa malengo matukufu kabisa, kwa malengo ya kutaka kujenga Baitullah na pia kuweza kujenga madrasa, nyumba ya wakfu, afwan, nyumba ya wakfu ambayo nyumba hii pato lake litaweza kusaidia shughuli za Ahlul Khair. Kwa hivyo wakati wao wameweza kufikia hapo, wanatoa wito kwa wapenda kheri wamkopeshe Allah. Mwenyezi Mungu anajisifu kwamba yeye anatoa na interest. Riba iko kwa Allah. Ukitoa moja anakupa zaidi. Kwa hivyo wanatoa wito wakati wanapokea karatasi kama hizi kutaka kufanya mambo kama haya, kwa Waislamu wote watakaoisikia habari hii waweze kujitokeza kuunga mkono kwa hali na mali mradi kama huu wa khair kwa siku kama hizi, siku muhimu kabisa, siku zilomfanya Firaun akashindwa na Musa. Kwa hivyo ni siku zenye baraka kubwa, ni siku zenye fadhila kubwa, na kwa hivyo tunatoa wito kwa wote watakaosikia tangazo kama hili, kwa Waislamu wenzetu watusaidie kukamilisha malengo yetu katika kazi hii ambayo itaanza hivi karibuni. Kwa hivyo hayo ni kwa ufupi, na mengi tutazidi kuelezana, lakini nataka kuchukua nafasi hii kumkaribisha ndugu yetu Abubakar aseme machache, na baada ya hapo aweze kuwakabidhi wakilishi au viongozi wa Ahlul Khair title deed zao. Falyatafadhal.
Shukran sana. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa leo kukamilisha zoezi ambalo tumekuwa tunafanya na mama zetu kwa kipindi kama cha mwaka mmoja uliopita mpaka sasa. Nina furaha zaidi kwa sababu jambo hili ni jambo la kheri. Na mama zangu walipokuja kuniambia kwamba wanataka kuwekeza, nafikiri tumeshirikiana kwenda kuona shamba, tukaweza kutengeneza mkataba, wakaweza kununua ploti ya kwanza, na kabla hawajamaliza ploti ya kwanza wakaniambia wanataka ya pili ambayo imeshikana na ile ploti ambayo wamenunua wao pale mbele. Na pia tukawekea na pia tukalipana polepole, na mpaka sasa title deed zao zote alhamdulillah ziko hapa. Na sisi kama Kombani Homes tuna furaha sana kuona mama zetu wameungana, wanajaribu kuleta edin kwa watu wetu, kuleta ilmu kwa watu wetu. Na nilikuwa nimeomba nikasema kwamba Kombani Homes tumeweza kuuzia watu mmoja mmoja plot. Tukiuzia vikundi mara nyingi huwa viko nje ya nchi, huwa tuvipati, tunafanya tu kutuma title deeds. Lakini mama zetu hapa nyumbani wao ndo wameweza kununua ploti na ni kikundi. Tukasema tunaomba tuweze kufanya hafla, tuje tuwakabidhi na sisi pia tuwe tuna furaha kuona kwamba kuna watu Hapa nyumbani wameweza kutuamini tuweze kuwekeza na wao. Hakuna jambo la furaha kama kuweza kumiliki kipande cha ardhi na karatasi yake, kwa sababu ardhi saizi haitengezwi tena. Ardhi ile ambayo ipo ndio hiyo hiyo, na kila ukuchapo inaisha, inaisha, inaisha. Kwa hivyo ni furaha sana kwetu sisi kuweza kuuza mashamba na kuhakikisha kwamba watu wanapata stakabadhi zao kisawasawa. Wale watu wengi ambao wameishi Mombasa, wengi wanajua kuna tabu ya makaratasi, lakini kule kwetu Kwale makaratasi yanapatikana, na sisi tunahakikisha kila njia kwamba watu wanaweza kuwekeza bila kupoteza senti zao na wapate viwanja ambavyo vina karatasi zake. Viwanja hivyo ambavyo tumewapatia mama zetu ni viwanja ambavyo vina barabara tayari, viko na fensi, viko na miti, alhamdulillah, kuna miembe ndani kidogo, na pia iko mahali ambako inshallah baada ya mwaka mmoja kutakuwa ni mji wa watu wengi, kwa sababu ni estate pale vile. Na kutaka kuwafahamisha tu kwamba tayari kuna watu wameanza kujenga pale ndani hapo hivyo. Kwa hivyo maendeleo yanazidi kuja, na inshallah Mwenyezi Mungu awapatie nguvu ya kuweza kupata wadhamini wale ambao wanaweza kuwasongeza mbele. Na hapo mbeleni nilikuwa nimeahidi kwamba tutaongeza 100,000 kuweza kusaidiana kuchimba kile kisima pale kwa ile ploti.
Takbir. Allahu Akbar.
Vile vile baada ya kusikia kwamba Vanga kuna madrasa inaendelea na watu wanasoma, kama Kombani Homes kuanzia leo mpaka siku 30 zijazo tutaweza kutoa shilingi 50,000 muongezee katika ule mfuko wenu na nyinyi mzidi kusonga mbele.
Takbir.
Hii kwetu si biashara, hii kwetu sisi tunataka kusaidiana ili kuweza kukuzana. Zile bei ambazo tumeuziana pia sio zile bei ambazo tunauzia watu wengine, kwa sababu tunataka kuweza kusaidiana. Kile kiwanja saizi pale vile ile bei mmenunua nayo saizi kina 200,000 juu. Yeah, saizi kina 200,000 juu. Wale ambao wananunua saizi basi ile bei mlionunua basi ongezeni 200,000 na watu wananunua saizi. Kwa hivyo sisi kwetu si biashara hii. Kwetu sisi ni kujaribu tu kukuzana. Mtutilie dua na sisi tutazidi kuombea wazazi wetu na nyinyi muweze kufanikiwa zaidi, na pale mnapotaka kusaidiana na sisi, sisi tuko tayari kushirikiana na nyinyi kwa uwezo, kwa mali na hali, ili tuweze kuona kwamba dini ya Mwenyezi Mungu na dini ya Islamu inafika pale inapofaa kufika kila pembe ya dunia hii. Sitaki kuongea mengi sana, nimekuja na wenzangu ambao tunafanya kazi na wao pamoja. Hapa hivi niko na Abdullahi Marjan, anafanya katika kitengo cha uuzaji wa mashamba pale Kombani Homes. Tuko na Jamila hapa hivi. Jamila yeye ni msimamizi wa wale wanaonunua wote, yeye ndo anafanya mazungumzo na kuwasiliana nao. Alafu pale tuko na Yahya. Yahya ni mtu wetu wa kuweza kutengezea media, picha, video ili kuweza kutangaza mashamba yetu. Sitaki kuwa mrefu sana kwa sababu ni Jumapili leo na labda watu wana shughuli nyingine za hapa na pale vile, na pia labda ustadh hapa pia na shughuli zake, hatutaki kuchukua muda. Title tumekuja nazo.
Mimi ndio hapa.
Jamila.
Wewe mpe yeye, nani atachukua aje hapo? Chair mbele au nani?
Wange achukue pale mbele tu ama
Njoni mbele. Wewe ndio huko. Atapokea peke yake au mtakuja?
Watakuja wote sio?
Nyinyi simameni. Nyinyi simameni hivi. Wewe ndio hivi.
Mimi nitasoma kando hapo.
Jamila ndio huko. Watasaini baada ya shapokea. Haya. Haya. Mpe manager.
Ungesimama katikati.
Haya. Yeah. Haya. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar. Mashallah.
Sheikh njoo kwa hapa ushuhudie bwana.
Mashallah.
Wewe simama kwa hapa. Njoo Marjan. Mimi na wewe tusimame hapa. Ingia hapo na basi.
Mwaweza kuketi tuweze kuendelea. Shukran ndugu yetu Abubakar kwa kuwasilisha hati hizo za umiliki wa ardhi kwa dada zetu wa Ahlul Khair. Na pili, tunakushukuru kabisa kwa ukarimu wenu kujitolea shilingi 100,000, 150,000 kusaidia Ahlul Khair. Na kama nilivyotangulia kusema, Allah hakopeshwi, Mola hakopeshwi, na anapokopeshwa analipa moja mpaka 700 na zaidi ya hapo. Hiyo ni ahadi ametoa yeye, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, na Mwenyezi Mungu havunji miadi yake. Na kwa wale ambao wanapenda khair na ikiwa watataka habari zaidi, yuko mwenyekiti wa Ahlul Khair Bi Fatma Shurut ambaye namba yake ni 0720998261. Nitarudia kwamba namba yake ya mobile ni 0720998261. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tutaendelea na barnamiji yetu kama tulivyoeleza, hafla yenyewe ni fupi. Twapenda kuwajulisha wale wapenda kheri na ambao wangependa kuchangia kwamba Ahlul Khair ina account ya benki Gulf Bank, na account number ni 080000072801. Gulf Bank account number ni 0800072801 na paybill ni 4093657. Kwa hivyo hizo ndizo, na kwa maelezo kama nilivyoeleza, wakiongozwa na mwenyekiti Bi Fatma Shurut, namba yake ni 0720998261, na Ustadha Salma Muhammad Hassan 807 na committee member Bi Zubeda ni 0780429140 na katibu wa chama ni 0724984518. Bi Ukhti Rehema ndiye katibu. Kwa hivyo hayo ndiyo maelezo, na inshallah baadaye tutaweza kuelezana zaidi na wachukua picha. Napenda kuchukua nafasi hii sasa kumkaribisha mgeni wetu rasmi aweze kutuhutubia na tuendelee na barnamiji yetu. Faliyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama tuko katika kikao ambacho ni cha kutia moyo mkubwa sana kuona ndugu zetu hawa ambao tuko nao hapa wamejitolea muhanga katika kulieneza neno la Mwenyezi Mungu mahali ambapo hapana sapoti ya aina yoyote, wakaweza kuchanga mpaka wakaweza kununua ploti mbili ambazo hivi sasa ziko katika majina ya kile chama chao. Watu kama hawa sisi ambao tuko mbali, basi hatuna budi kuwa support katika kila nyanja, katika kila ndia, tuhakikishe yale malengo yao yametimia. Tusiwe kuna kategori ya watu aina tatu, na mimi naomba tuwe katika hino kategori moja ambayo hawa ndugu zetu ndio wamejitolea katika jambo kama hili. Kategori tatu hizi ni kuwa there are people who make things happen, there are people who watch things happen, and there are people who don't know what happened. Kategori ya kwanza ni watu ambao wanafanya mambo yakatendeka, ambao tuko nao hapa leo. Wamejitolea katika hali na mali kuhakikishe hawana interest yao kabisa isipokuwa ni kueneza neno la Mwenyezi Mungu mahali ambapo hakuna support ya aina yoyote, wao wakajitolea katika jambo kama hili. Tusiwe katika kategori ya pili au ya tatu, those who watch things happen, twaangalia mambo kwantokeza nini, ni habari tu twataka peke yake. Na tusiwe katika kategori ya tatu, hatujui kwatendeka nini kabisa. Kwa hivyo hawa wamejitolea katika jambo kama hili, ni jambo kubwa sana. Sisi tuko katika jahazi moja ambalo jahazi hili ndilo ambalo twatembea na nyinyi sisi. Kwa hivyo mimi ombi langu kwenu nyinyi, musichoke katika jambo hili, wala musivundike moyo mutakavoona vovote. Intention yenu kama mshaiweka, hakikisheni hilo jambo litakuwa tu. Wa atakum min kulli ma saaltumuhu, lile ambalo nyinyi mshaliweka kwa kuwa mwalihitaji kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atalitimiza yale malengo yenu. Kwa hivyo mimi katika jahazi hili, utafika wakati utaona kama hakuna liwalo, basi pale ndio msivundike moyo, manake kuna mambo mengi ambayo mimi hutoa mfano. Ukiwa umepanda muembe wewe, ule muembe uweza kuona hakuna litendekalo pale, lakini kuna wakati lile embe latiwa sukari, sisi hatuoni. Kwa hivyo mutaona nyinyi, mbona mambo yamezima. Utukueni wasia wangu, manake tuko katika jahazi hilo ambalo nyinyi muko.
Kwa hivyo utaona hakuna liwalo, lakini intention yenu msivundike moyo. Utakuja kuta hili jambo, utashangaa wewe vile ambavyo litatendeka hili jambo. Madrasa itakuwako na msikiti utakuwako. Takbir. Kwa hivyo mimi ombi langu, kila atakayeusikia ujumbe huno, basi kina mama reserve hakuna awajuae kule, lakini wamejitolea, wako na Mwenyezi Mungu, na kila atakayesikia ujumbe huno, basi twamuomba awaunge hapa jambo hili la msikiti na madrasa liwe litaendelezwa na liwe litadumu, na insha Allah hutakosa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Yoyote atakayewaunga katika jambo hili, basi ajue jambo hilo atalikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi nawapongeza kina mama, juhudi hino ni kubwa sana, mpaka leo mukaweza kumaintain mukawa na hati zenu, basi mimi nawapongeza pakubwa sana. Ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na wala musichoke katika kazi hino. Kazi hino ina siri nyingine, inakupa utulivu wewe ndani ya Mwenyezi Mungu kwa moyo wako. Utakapojitolea kwa kazi kama hino, utakuta wewe moyo wako wewe unakuta unawasaa, utakuwa unawasaa kwa sababu wewe umejumuika na matendo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Mimi sina la zaidi, namshukuru ndugu yangu Alwi, saa yote watuko pamoja na mambo kama haya, huko ni kwao na mimi huko ni kwetu pia. Vanga tuna kitovu chetu kintoka huko, tuna kizazi Vanga sisi vakwa Mandiri kule. Kwa hivyo inshallah taala tuwezavyo tutakuwa tukilitangaza na sisi. Jazakumullah khairi, kuwa na mimi inshallah.
Takbir, takbir. Shukran Sheikh Babu Ali kwa khutba yako hiyo, na ni kweli kama alivyosema, mimi na yeye tunashirikiana katika mambo mengi, na mamake babangu mimi ni Mandri, na babake au babu yangu upande wa mamangu pia ni Mandri. Nataka kuchukua nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa Ahlul Khair Bi Fatma Shurut aweze kutoa kalma ya shukurani, na baadaye tutaendelea na barnamiji yetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. La kwanza ningependa kumshukuru Allah kwa kutufikisha hapa tulipofika, kwa sababu si akili zetu wala si nguvu zetu kufika hapa, ni Allah ndio aliyetufikisha hapa. Alhamdulillah. Na pia natoa shukrani zangu nyingi kwa Bwana Abubakar kwa kutusaidia sisi kwa hali na mali na kutufikisha hapa mpaka tukapata title deed zetu mbili. Na pia nawashukuru mgeni mheshimiwa na nawashukuru ndugu zangu Ahlul Khair na yoyote ambaye alikuwa afike hapa na hakufika kwa sababu ya udhuru ambao hakuweza kuepukika, pia nawashukuru kwa sababu ulikuwa wanawake kama 15 tufike hapa, lakini sasa imetokea udhuru hakuweza kufika, lakini nawashukuru wote ambao hakuweza kufika na sisi tuliofika na nyinyi nyoteni mliofika, nawapa shukrani nyingi sana. Inshallah Allah atatufikisha zaidi hapa, maanake sina maneno ya kusema, maneno yote mshasema toka na mwanzo. Alhamdulillah, Allah atupe nguvu zaidi tutimize lengo letu la kujenga msikiti na kujenga nyumba za wakfu ili tuweze kulipa walimu, maanake tujiendeleze, tusiwe maanake hivi sasa kila mwezi tuna Tunachangisha pesa kulipa walimu. Inshallah tukishapata hizo nyumba, inshallah tutapata renti tuwalipe walimu. Kwa haya, shukrani zangu nyingi sana, asanteni sana nyoteni. Karibuni.
Shukran dada yetu Fatma kwa hutuba yetu, kwa hutuba yako hiyo. Napenda kuwahakikishia ahlul khair kwamba sasa mimi na Babu Ali tutakuwa watumishi wenu kwa shauri. Haya ni mambo ya khair. Sisi katika dunia hii tunapita tu kama mawingu tu, na Mwenyezi Mungu anatangaza kwamba je, siwajulisheni nyinyi biashara itakaowa walenga nyinyi au kuwaepusha nyinyi na adhabu alim. Tuminuna billah wa tujahiduna fi sabili la bi amwalikum wa anfusikum dhalikum in kuntum. Na kule mwanzo mwanzo wa surati al-Baqara maneno pia ni hayo hayo. Wa mimma razaqnakum yunfikun, baada mmeambiwa msimamishe swala mfanye mengine na mutoe mulivyo navyo. Kwa hivyo sisi tutashirikiana na nyinyi inshallah katika jambo hili la kheri, tuipige tarumbeta kila upande katika ulimwengu kwa wapenda kheri waweze kushirikiana na nyinyi haya mambo yao. Huenda ikawa ni sababu ya sisi kuepushwa nasi na Jahannam. Inna jahannama kana gharama. Kwa hivyo huenda hizi zikawa ni sababu ndogo ndogo na sisi tukaweza kupenya tukafika katika janna. Kwa hivyo kufikia hapo nafikiri tumefika mwisho na muadhin wa asri umeadhini. Kwa hivyo nafikiri kuna maandalizi kidogo, lakini wakati umefika. Kwa hivyo shukran wa jazakallahu khair. Asantum. Takbir.